Kwa nini kutokupata choo au kupata choo kigumu ni hatari katika afya yako ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula? Kwanza kabisa, katika utumbo mpana ndio sehemu pekee ambapo takamwili inahitajika kukaa pale kwa muda tu na baadaye kutoka. Lakini endapo kama utakuwa unajisaidia choo kigumu au upati choo kwa wakati labda takriban siku 2 hadi 3 na kuendelea, ina maana kile choo kitakaa pale katika utumbo mpana ambapo mwili utajua kama ni adui yuko pale. Ina maana sasa utakachofanya wenyewe utamwaga asidi ili kwenda kuzuru yule adui iliyoko pale. Mbadala wake sasa ile asidi itaenda kuathiri seli za mwili na kusababisha tatizo la kansa ya utumbo mpana. Lakini pia ili tatizo la choo kigumu limekuwa likisababisha madhara mbalimbali kama tatizo la gesi tumboni na tatizo la bawasiri. Vile vile limekuwa likisababisha tatizo la vidonda vya tumbo kutokana na ile asidi inayomwagwa ili kwenda kuzuru adui aliyoko katika utumbo mpana, baada yake sasa inaenda kusababisha madonda ya tumbo. Na unaweza kupita katika ukurasa wangu ili kuweza kujifunza zaidi na zaidi namna gani tatizo linalosababisha madhara makubwa na unaweza vipi kuepukana nalo. Lakini wewe mwenye tatizo hili unapata choo kigumu, unakaa takriban kuanzia siku 2 na 3 na kuendelea bila kujisaidia, unaweza usisite kunipigia ili kuweza kuondoa hili tatizo. Asante.